Siku 4 za kufunguliwa na uponyaji mjini Singida. Kamati ya maandalizi ya semina, makongamano na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya Bombadia, Singida mjini kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 2022. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana.
Usikose huo mkutano. Wale ambao wanatokea Dodoma, wanatokea mkoa wa Manyara, wanatokea Shinyanga ama Tabora, watu wote, dini zote, tafadhali njooni ili tuje kukutana na Mungu.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kusimama siku 4 katika mji wa Singida. Kumbuka, ni siku 4 za Mungu kuweka huru watu wa Singida na viunga vyake.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Watu wote waliofungwa na mateso ya kila aina, waliofungwa na majini pamoja na uchawi, na walioibiwa nyota zao wakaachiwa mateso, watafunguliwa, na wasioweza kutembea watatembea.
Sijawahi kutembea kama nilivyotembea jana, na hata hivi sasa hivi hali yangu ni njema sana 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 sana.
Kwa mawasiliano ni 0783 022950. Mkutano huu utaruka live kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube kupitia jina la Bishop Elibariki Sumbe. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Wote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.